Tukasema kwa sababu pia shule za huku zina watoto wachache na walimu wapo wa kutosha, watoto wasambazwe kwenye shule jirani zote kuanzia shule ya awali mpaka darasa la 7 wakati ukarabati unaendelea. Tukaona kwamba kama tungesema darasa la 7 na la 4 na la awali kwa sababu ya udogo wao na la kwanza waje hapa kutumia labda jengo hili ambalo ni zuri na majengo yale mawili ya katikati ambayo hayaonekani kuwa na tatizo kubwa. Hatuna hakika na saikolojia ya watoto kama ile hofu ya wenzao ilivyowapata na yule mwenzao ambaye amefariki itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo hofu kabisa, tumefikiri shule nzima ifungwe kwa muda wakati ukarabati unaendelea. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndio hilo watoto, hilo ni la kwanza kwamba shule ifungwe. La pili ni hilo kwamba watoto wagawanywe kwenye shule jirani kulingana na kwa jinsi inavyowezekana kwa kila upande. Walimu na ofisi ya elimu halmashauri mtasaidiana kufanya huo mgawanyo ulio sawa, na kwa watoto wadogo wasipelekwe shule za mbali na vitu vya namna hii. Jambo la tatu, mwalimu mkuu wa zamani aliyekuwepo wakati shule inajengwa, mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa shule na kamati ya ujenzi ya wakati ule, watafutwe ili waweze kutusaidia kujua jinsi ujenzi ulivyofanyika wakati ule. Jambo la nne, wataalamu wa halmashauri wanaohusika na swala hili, waliohusika na masuala ya ujenzi ama ukaguzi, kutokutoa taarifa sahihi, ikiwa ni pamoja na ofisi ya afisa elimu, wawajibike kwa kutafakari nafasi zao wao wenyewe kabla mamlaka nyingine haijawachukulia hatua. Baada ya hapo, wananchi tunahitaji kuwasaidia wenzetu ambao wamepatwa na maafa na wale ambao watoto wao wameumia. Sisi tumechangishana hapa kidogo toka tumefika, zimefika 300,000 ili tunapoenda kuona ile familia iliyofiwa